Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa majina naitwa Justice Joseph Nkuliala.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, mimi nilipatwa na baba nikiwa Mbagala, mtu wa mataifa kabisa, baba Kuhani Musa, akanichukua akanilea kihuduma, nikawa mtumishi hapa. Lakini wakati huo nikamweleza kwamba
Sasa labda tusiwe na maongezi mengi, twende kwenye pointi kwanza, labda ushuhuda sasa kwanza.
ushuhuda alivyonikuta nilikuwa na miaka 6 niko kwenye ndoa, lakini hatujafanyikiwa kupata mtoto na mke wangu.
Miaka 6 kwenye ndoa bila mtoto.
Miaka 6 kwenye ndoa bila mtoto, na nimeshazunguka sehemu nyingi nikitafuta namna ya kupata mtoto.
Ehe.
Tumepimwa wote tuko sawa kiafya, lakini tatizo mtoto hakuna.
Ehe. Ndio.
Nilivyomweleza baba, nikamweleza ni miaka 6, akaniambia wewe, nimeona ndani yako iko karama. Akaanza kunipika kihuduma, akaniambia achana na mambo mengine, anza kufanya huduma tu, mtoto atakuja muda ambao Mungu amepanga, lakini mtoto mnaye.
Sawa. Baada sasa ya maombi ya kuhani, nini kimetokea?
Baada ya maombi ya kuhani, muda mchache tu, miaka 2, tukafanyikiwa kupata mtoto na mke wangu.
Umepata mtoto hapa sasa.
Ndio,
Wewe usingenyanyuka kwenye kiti chako. Hapana mama, bado hamjaeleweka. Nyanyuka kwenye kiti. Chapa tena mikono yenye ujazo. Piga mna kubwa. Miaka 6 kwenye ndoa bila mtoto, lakini baada ya kufika kwa kuhani akasema sasa tumika ndio utapata mtoto, na kwa maombi yake ndio umepata mtoto.
bila mtoto. Ndio, ndio nikapata mtoto.
Sasa ni baba nani?
Naitwa Baba Joan.
Ongeza tena makofi mengine mazito na vigelegele vingine vya kutosha.
Na leo nikaamua kumleta Joan kwenye madhabahu ili baba amwekee mkono wa baraka, kwa sababu ndio.
Ehe. Pale pale alipopokea. Hivi unaelewa au hujaelewa? Hebu chapa tena makofi mengi na vigelegele vikubwa. Najua hapo baba lao ana neno, hapo ana neno, hapo lazima.
Na nafikiri wengi mnamfahamu Justice.
Amen.
Mnamkumbuka eh? Ambaye alikuwa muda mrefu bila kupata mtoto.
Yes.
Katika mkutano wetu tuliufanya Mbagala wa muda mfupi, nafikiri ulikuwa kama sijui ni siku moja au mbili, ndio tulimvua kule na kumwamini Yesu.
Amen. Yes.
Alipopokea maelekezo ya kuanza kumtumikia Yesu, na Yesu akasema atampa mtoto.
Amen.
Miaka 6 au 10 sio miaka michache, lakini kwa Yesu pia sio tatizo.
Yes. Amen.
Yaani usikate tamaa kabisa.
Yes.
Inawezekana jambo lako ni gumu na ni la muda mrefu, na mimi nataka nikuhakikishie jambo likishindikana hapa kwenye mikono yangu, hakuna mahali utakapopeleka likatatuliwa.
Amen. Ndio. Amen.
Nawaeleza ukweli, sio kwamba mimi najivuna hapa.
Amina.
Mimi naelewa ile ngazi ambayo Yesu amenipa ya kufanya kazi.
Amen.
Sio ngazi ya kawaida, ni ngazi ya juu,
Amen.
kiasi kwamba ukishindikana hapa hakuna tena mahali unaweza kusaidiwa.
Ndio. Amen.
Na usiwe na haraka, wewe tulia, sema amen.
Yes. Ndio. Amen.
Ukiona Yesu anachelewa kidogo, ujue kuna mambo anayafuatilia katika familia ili ayaweke vizuri.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Inawezekana kuna mtu mmoja katika familia akikamatwa huyo tu, mambo yenu yamefunguka moja kwa moja.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo katika kuendelea kuvumilia na kuendelea kutafuta uso wa Mungu, atamvuta yule aliye kinyume chako, atakuja.
Amen.
Akiweka mikononi mwa Yesu kila kitu sasa sio kwako tu, na familia yote itakuwa imefunguka.
Amina. Amen.
Ungempa tena Yesu makofi ambayo ni makubwa sana.
Yes.
Leo Justus, tunashukuru Mungu amekupa mtoto wa kike, na mtoto wa kike ni rafiki wa baba.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo na imani hapo hapo upumui hapo.
Kabisa baba.
Una furaha sana.
Ndio baba.
Hebu mpe tena Yesu makofi makubwa. Basi na sisi tutampokea leo na kumweka mikononi mwa Yesu, ili baada ya muda si mrefu utuletee tena mwingine wa kiume, kwa sababu huyo ameshaanza, anakaribia kutembea.
Amen. Tena. Yes.
Kwa hiyo inatakiwa faster faster, yani unajua ukichelewa alafu mambo yakifunguka inatakiwa unafanya double double, yani kabla hakuja kucha mwingine, hakuja kucha mwingine, hakuja kucha mwingine, kwa hasira, ili uweze kumkomesha adui yako.
Amen. Amen. Amina. Ndio. Tena. Amen.
Kama ni sawa, si useme sawa sawa. Na wewe uliyefungwa tumbo kwa miaka mingi, unanifuatilia kwa redio, unanifuatilia kwa YouTube, kwa television, au upo katikati ya ibada hii, pokea uzao wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Ndio.
Tuendelee.
Shuhuda pili.
Shuhuda ya pili, nashukuru Mungu kwa kuwa baba alinielekeza namna kusimamia neno katika Biblia. Nikasimamia neno, nilikuwa nataka niwe na degree ya uchungaji. Mungu akanijalia. Baada ya kusimamia neno, ghafla nikapata posti ya kwenda kusoma. Kwa hiyo nilikuwa masomoni, nimemaliza degree yangu ya uchungaji na vyeti navyo hapa, nitamwekea baba avibariki.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Chapa tena amina nyingine kubwa.
Huyu jamaa tulikutana naye akiwa na madeni mengi sana.
Yes. Amen.
Yaani alikuwa mara po mahakamani, mara polisi, mara wapi.
Amen.
Anahangaika na biashara, kumbe biashara zake, biashara yeye sio kipaji chake.
Amen.
Kipaji chake ni kumtumikia Mungu.
Amina.
Na sasa amefanikiwa, mtoto kapata na degree kapata.
Kapata. Amen.
Ina maana sasa atapakwa mafuta na atakuwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa nini unaitika taratibu na wivu?
Amina.